Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, katika oktava ya Pasaka. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya kwanza hadi aya ya 12 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 14. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku zile Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyothubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoendelea na sherehe za kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, leo Mama Kanisa ametuwekea masomo haya ili yatutafakarishe na kutuingiza ndani zaidi katika fumbo hili la ukombozi wetu sisi wanadamu. Ni katika sura ya mwisho ya mwinjili Yohane ndiyo tunapata ujumbe huu mzuri wa Kristo mfufuka. Katika sehemu ya kwanza ya injili hii tumesikia jinsi gani Mtume Petro na wenzake walivyogeuka kutoka kuwa wavuvi wa watu na kurudi kuwa wavuvi wa samaki huko Galilaya. Ikumbukwe kuwa Petro na mitume wenzake, yaani Tomaso, Nathanaeli, Yohane na Yakobo, walikuwa wanafunzi wa Yesu kwa kipindi cha miaka mitatu. Walijifunza mengi kutoka kwa Yesu Kristo akiwa kama mwalimu wao wa mambo ambayo walikuwa hawayafahamu bado. Lakini baada ya kifo cha Kristo, mitume hawa wanarudi katika shughuli zao za kila siku.
Wakiwa hawana tumaini tena la kuendelea na mafundisho ya Yesu, Petro anarudi ziwa Galilaya ambako alikuwa akifanya kazi za uvuvi na kujipatia kipato. Na mitume wengine baadhi wanamfuata. Wanafika na kuanza kazi ya uvuvi kwa usiku kucha, lakini hawakupata samaki hata mmoja. Mpaka kunapokuchwa asubuhi walikuwa wamechoka na hawana samaki yoyote waliyempata, na wanaishia kukaa ufuoni mwa ziwa. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, sehemu ya pili ya Injili hii inatueleza kuwa Yesu Kristo naye alikuwa ufuoni mwa ziwa, lakini wanafunzi wake hawakumtambua kuwa ni yeye. Kristo akawauliza, "Wanangu, mna kitoweo?" Wakamjibu, "La." Ndugu wapendwa, jibu hili linawakumbusha kuwa walitakiwa kuwa wavuvi wa watu, lakini wakaacha na kwenda kufanya kazi ya uvuvi wa samaki. Mitume hawa wanasahau kabisa yale yote waliojifunza kutoka kwa Kristo kwa kipindi cha miaka mitatu, kana kwamba hamna kitu chochote kilichofanyika kwenye maisha yao wakati wakiwa na Kristo. Wapendwa ndugu zangu, katika hali ya kawaida ya maisha ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, lakini katika hali waliokuwa nayo, Kristo anawaambia watupe jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Ikumbukwe hapa bado mitume hawa hawajamtambua kuwa anayewaambia hayo maneno ni Kristo. Katika hali ya kawaida ni vigumu sana kukubali kuelekezwa kitu ambacho tunaufahamu nacho. Mitume hawa walikuwa wamebobea katika uvuaji wa samaki, lakini wakakosa. Anakuja mtu wasiyemfahamu ufuoni mwa ziwa na kuambia watupe jarife upande wa kuume na watapata. Inakuwa ni ngumu kumwelewa, lakini wanajishusha na kufanya kama alivyowaagiza. Mara katika hali wasioizania wanapata samaki wengi na wakubwa. Chombo kinajaa samaki mpaka wanashindwa kukivuta tena. Hapa ndipo yule mwanafunzi ambaye Kristo alimpenda sana anamwambia Petro kuwa ni Yesu aliyesimama ufuoni mwa ziwa. Petro anachukua hatua ya kujitupa kwenye maji ili kusudi awahi kumfikia Yesu, na wanafunzi wanamfuata na kulivuta jarife karibu na pwani. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, bado Yesu anaendelea kuonesha upendo na wema wake kwa wanafunzi wake, kwani walivyofika pwani walimkuta amekoka moto tayari na anachoma samaki na mkate. Akawaambia, "Leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi." Basi Petro akapanda chomboni na kulivuta jarife pwani likiwa na samaki. Akapata samaki wakubwa 153. Baada ya hapo Kristo akawakaribisha wafungue kinywa kwa sababu ilikuwa ni asubuhi. Wapendwa ndugu zangu, sehemu ya mwisho ya Injili inatukumbusha matendo hayo aliyoyafanya Kristo yanaufunua upendo wa Mungu Baba kwetu sisi wanadamu. Amonaye Kristo amemuona na Mungu Baba. Hivyo basi ndiyo kusema sakramenti ya Ekaristi Takatifu inatuunganisha na Mungu Baba kupitia Kristo mfufuka. Ndugu wapendwa, taifa la Mungu, tumekwisha sikia ni kwa jinsi gani Mtume Petro pamoja na baadhi ya mitume wenzake walivyoiacha kazi ya msingi ya kutangaza habari njema kwa watu na kurudi kufanya kazi ya uvuvi wa samaki. Hii ikiwa ni baada ya kifo cha Yesu. Walikosa tumaini la kusonga mbele na wakaamua kurudi katika maisha yao ya zamani. Licha ya kukaa na Kristo takribani miaka mitatu, ni kama vile wamesahau yote aliyowafundisha na kuamua kurudi kwenye maisha ya uvuvi wa samaki badala ya watu. Wapendwa katika Kristo, kwa unyenyekevu mkubwa anajionyesha kwa wanafunzi wake, na hii ni kwa mara ya tatu. Petro na wale baadhi ya mitume wanafurahi kumuona mkombozi tena, Yesu aliyefufuka katika wafu. Hivyo basi, ndugu zangu wapendwa, katika maisha yetu ya kuwa wafuasi wa Kristo, kwa namna moja au nyingine, huenda tulikuwa kama mitume hawa. Huenda tulishindwa kuwa na imani thabiti juu ya Ukristo wetu, na badala ya kubaki na Kristo, basi tukarudi katika mambo ya dunia hii, ikiwa ni tamaa za mali, kwenda kwa waganga wa kienyeji pale tunapopata changamoto za maisha. Huenda tumekosa uvumilivu na udumivu wa imani yetu kama Wakristo kwa kushiriki mambo ya kipagani na yasiyofaa. Pamoja na hayo na magumu mengine mengi, leo Kristo mfufuka anatuambia tujipe moyo na tumwangalie yeye aliyeshinda mauti na dhambi, kwani alipitia mateso makali ambayo hayana mfano, akafa msalabani na siku ya tatu akafufuka kutoka wafu akiwa ameyashinda yote. Kristo anatuambia tusiogope wala kuwa na hofu. Daima tumwangalie yeye ambaye ni kielelezo cha imani, hata kama tunapitia changamoto za aina gani, kwani tutashinda kama vile yeye alivyoshinda magumu yote. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Darius Dinus Kingi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,